Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kwa moja tukienda kuliangalia gazeti la Mwananchi lina vichwa vya habari vinavyosema kwamba Magufuli, wagonjwa wa korona wamepungua. Pia ukiachana na kichwa hicho, basi kuna sehemu nyingine nasema Mbowe atoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19. Ndizo habari zinazopatikana katika gazeti la Mwananchi ambapo zikimzungumzia jinsi Rais Magufuli alivyotoa hotuba yake. Na katika gazeti la Mtanzania basi kuna vichwa vya habari vinavyosema kwamba JPM atafakari kufungua vyuo, na kwa upande mwingine basi kuna sehemu inasema huu kukubaliana na Magufuli, upulizaji wa dawa, mzigo, biashara kuvuka mipaka ya Tanzania Kenya. Ukiachana na gazeti la hilo basi gazeti la Majira lina vichwa vya habari vinavyosema kwamba Magufuli, maambukizi ya korona yamepungua. Na pia tunaona kuna sehemu nyingine katika kichwa cha habari cha Majira kinasema Mbowe ashauri kampeni zaidi elimu ya korona. Na ukiachana na gazeti la Majira basi kuna gazeti la Uhuru nalo lina vichwa vya habari vinavyosema kwamba uwe ni zaidi korona, ni maneno ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Pia kuna sehemu nyingine linasema kwamba JPM asisitiza kumtanguliza Mungu katika vita dhidi ya korona. Hebu tuambie naye unamtanguliza nani katika vita dhidi ya korona? Ukiachana na gazeti la Uhuru basi gazeti la Tanzania Daima lina vichwa vya habari vinavyosema kwamba korona yatinga nyumbani kwa JPM, na pia kuna kichwa cha habari kingine kinachosema kwamba Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai, na pia kuna kichwa cha habari kingine kinachosema kwamba Dr. Faustine Ndugulile aongelewa. Ukiachana na gazeti la Tanzania Daima basi Habari Leo kuna vichwa vya habari vinavyosema kwamba wiki ya bajeti kuu serikalini bungeni. Pia kuna kichwa cha habari kinachosema kwamba JPM Mungu amejibu maombi yetu. Kuna safari za malori kuishia Holili, na pia kuna kichwa cha habari kingine kinachosema kwamba Tanzania ni taifa huru halipingwi cha kufanya. Umeona? Tukiachana na gazeti hilo basi gazeti la Nipashe kuna vichwa vya habari vinavyosema kwamba JPM asimulia mwanae alivyougua kupona corona. Pia kuna kichwa cha habari kingine kinachosema kwamba waandishi wa Kenya matatani kupenya Tanzania, na kuna kichwa cha habari kingine kinachosema kwamba Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete vita dhidi ya corona. Kiachana hiyo basi kwa upande wa gazeti la michezo Mwanaspoti kuna kichwa cha habari kinachosema kwamba Kiria, nimetukanwa sana, acheni waje tu. Umeona, ni kutokana na lile sakata la bilioni 1 za Magufuli. Pia kuna sehemu nyingine nyota Yanga tatizo ni kile kile Kiingereza, na kuna nyingine inasema kwamba Yanga Sports Club yagundua mbinu mpya, na kuna nyingine kwamba inasema nyota Simba pasua kichwa. Hivyo ndivyo vichwa vya habari vinavyokutana katika gazeti la Mwanaspoti, ambapo tumeona ni baadhi ya habari ambazo zina trend sana. Ukiachana na gazeti la Mwanaspoti basi kwa upande wa pili tunaona kwamba ndiyo hivyo bwana, eti Pogba bado kidogo tu anatua Juventus. Ni kutokana na zile tetesi kwamba Pogba anataka kujiunga na klabu ya soka ya Juventus ya kule nchini Italia. Ndiyo mambo hayo pia tunaona katika gazeti hili la Mwanaspoti ni habari zinazotrend. Pia katika gazeti la Uhuru kwa upande wa michezo basi unavyoambiwa saa za hesabika ligi kuu kurejea, ni baada ya maneno ya John Pombe Magufuli kuongea siku ya jana. Pia inasema kwamba TFF yaanza kulipa madeni ya waamuzi. Ndio mambo hayo. Pia tunaona kuna Juma Abduli awataja Kagere na Sabiloko. Ni wachezaji ambao anaogopa sana kuwakaba. Sasa tuambie wewe, kutokana na magazeti ya leo, wewe ni gazeti lipi umelipenda na utaenda kununua kulisoma? Asante, bye bye.